Utaratibu huu wa kuwa wanajipima kila baada ya miaka 2 huwa ni utaratibu, kila baada ya miaka 2 lazima wafanye mazoezi ya kujipima. Na pia niwapongeze kwa sababu lilikuwa ni zoezi lenye usiri wa hali ya juu. Hata mimi nilipopokea simu nilipata taharuki kidogo, nikihisi na nikijua kwamba ni ajali. Kwa hiyo tukaanza kufanya mawasiliano, nikaongea na DMO. Bahati nzuri pia baada ya kufanya mawasiliano, gari za kuokoa wagonjwa, ambulances zikawa zimeshakuwa dispatched, zimekuja eneo la tukio. Lakini pia nipongeze sana wenzetu wa sekta nzima ya afya kwa utayari wao. Kwa kweli walifika hapa ndani ya muda kwa ajili ya kuokoa. Nipongeze pia jeshi la akiba wilayani. Walifika wengi sana ndani ya muda kwa ajili ya kuweza kufanya zoezi zima la uokoaji, na jeshi letu la zimamoto katika wilaya ya Kahama kwa kweli niwapongeze sana. Maeneo mengi tu watu wamekuwa na malalamiko juu ya jeshi hili, lakini sisi kwa wilaya ya Kahama tumeona ni jinsi gani ambavyo walikuwa na utayari na wamefika ndani ya muda. Lakini wenzetu wa jeshi la polisi na wenyewe wamefika ndani ya muda. Mazoezi haya huwa ni muhimu kwa sababu ajali za ndege na ajali nyingine mbalimbali hazitokei mara kwa mara. Kwa hiyo vyombo hivi visipokuwa vinajipima na kujua utayari wao, siku linaweza likatokea janga wasiwe na ule utayari. Nitumie fursa hii pia kuwatoa hofu wananchi, kwa sababu binafsi nilikuwa niko Shinyanga kwenye kikao cha road board kwa ajili ya majadiliano ya barabara zetu hizi kupitia TANROADS na TARURA. Kwa hata mimi nilipokea simu na mimi nilifanya mshtuko, nikajikuta nimekimbia kuweza kuja, na nimekuta wananchi wengi wako hapo nje wamepata mshtuko pia. Nitumie fursa hii kuwaambia wananchi wa Kahama kwamba wawe na amani. Mazoezi haya ni ya kujipima na yana mantiki kubwa sana kwetu sisi, hasa ukizingatia kwamba ingetokea ajali na majeshi yetu haya ya uokoaji na sekta ya afya wangekuwa hawako na utayari, kungeweza kuwa na madhara makubwa. Lakini nishukuru kwamba majeshi haya yamewajibika ndani ya muda. Kwa kweli kama wilaya, jeshi la uokoaji na zimamoto, sekta ya afya, madaktari pamoja na ambulance, jeshi la polisi na hao wenzetu wa zimamoto wamewajibika ndani ya muda. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba radhi kwa wale ambao wanaweza wakawa wamepata mshtuko, maana hizi taarifa zimeshtua, na mimi kwa kweli ni mmoja kati ya watu ambao wameshtuka. Nimekimbia kutoka Shinyanga barabarani huko, namwambia dereva kimbiza unavyoweza tuweze kufika eneo la tukio.
Kufanya mazoezi sisi hatukatai, ni kitu kizuri sana, kwa sababu kama wanavyoita wao kwamba wanafanya mazoezi ya kujiandaa na uokozi wa ajali yoyote inaweza kutokea. Lakini leo wananchi wa Kahama tumepata taharuki kubwa sana baada ya kuambiwa kuna ajali ya nini, ya ndege. Lakini watu tumekimbilia eneo la tukio, tumekuta kumbe sio ajali ya ndege, walikuwa na zoezi la utayari kwa ajili ya uokoaji. Lakini mimi ninachoshauri mamlaka husika wanapotaka kufanya zoezi hili ili kuondoa taharuki kwa wananchi, ni bora wao wanatoa taarifa. Kwa sababu gani? Siku nyingine iko siku wanaweza kafanya hivi ikaleta madhara kwenye jamii.
Nilikuwa naomba tu serikali hivi natuandaa kwamba ni hapa ni mazoezi, hapa ni edit, tufahamu ili tusije tukafika hatua tukapuuzia. Hata kama kuna ukweli wa ajali tukapuuzia kwamba labda ni mazoezi, ni kama ni edit tu.